Mwijaku mimi sina matatizo naye, ila sipendi tu kwa sababu Mwijaku anapata riziki kweli, lakini sijui ni kama shangingi. Mimi hata sielewi Mwijaku. Mimi nafanya naye kazi. Mwijaku mimi ni rafiki yangu, nimetoka naye THT. Alikuwa kwenye matamthilia tamthilia. Lakini Mwijaku kuna vitu anajisahau kwa kuamini kwamba hizi endorsement ndogo ndogo za 300,000, 400,000 anazopata ambazo nyie mnaona kama anapewa hela nyingi, ni sawa kuokota okota vilaki mbili, vilaki tatu, lakini hatakiwi kubadilisha mfumo wa maisha yake kwa riziki ndogo anayopata. Mimi Baba Levo alisha kuniambiaga Mwijaku ananikosea kitu kimoja, hajui kujibrand. Hilo ndio shida ya Mwijaku. Yaani jambo mnaongea la milioni 5, Mwijaku anazunguka anaenda kuchukua kwa 200,000. Ndio shida ya Mwijaku. Na wasiwasi wangu ile nyumba ya kule Kigamboni, mimi nikunong'oneze, yule mkewe atakuwa ndo kachukua mkataba, I mean, yule mkewe ndo amechukua mkopo kajenga. Kwa hiyo wajiandae yeye na mwanamke wake kwenda jela muda wote wasipoweza kulipa. Ile nyumba imejengwa na benki. Kwa Mwijaku ile kelele kelele anayotupigia pigia na nini tunapokea, kwa sababu wa Tanzania kuna muda tunapenda kuwa busy mtandaoni, lakini maisha halisi ya Mwijaku ukiyakuta unaweza ukalia wewe ukasema sasa Mwijaku unaishije vitu kama hivi? Kwa hiyo of course tumwache, anatuburudisha. Mimi Mwijaku kwangu namchukulia kama comedian. Yaani mimi kuna muda nikimhitaji Mwijaku ni wewe njoo mchekeshe chekeshe hapa kidogo, nimtie 10,000 aende. Lakini kwa kusema kwamba Mwijaku akitokea hivi anakutisha kwamba ana riski na nini, ni uongo. Mwijaku ni sinema mzee.
Okay. Mara nyingi umekuwa ukionekana na wasanii akiwemo Whozu kama miongoni mwa wasanii unaowakubali sana. Unafanya kazi na wasanii wengi sana, lakini kwa nini Whozu, brother?
Hey. Bwana, kwanza naomba niseme kitu kimoja. Mimi wasanii, kuna baadhi ya wasanii hawanipendi automatically, hawanipendi, na source kubwa ni mimi kuwa coordinator wa Fiesta, na wasanii wasionipenda wale na waona hawana akili, yani akili zao ni mbovu sana, na safari yao ya maisha inaweza isiwe ndefu. Ni rafiki yangu tunapiga naye story, lakini najua anipendi. Kusa ni rafiki yangu, lakini najua anipendi. Lunya. Kuna mwingine ana riziki kubwa sana, anapata riziki, Mungu amemsaidia, anafanya vitu vikubwa, na nilitegemea atakuwa ni source ya kuunganisha watu, na nahisi sasa hivi anafanya fanya hivyo viwili vitatu kuunganisha watu. Sikutegemea kwa sasa hivi kwa riziki ambayo ameipata aweze kuwa labda ana kinyongo na mtu, kwa sababu unajua kuna mtu, kuna muda inafika time kuna mtu hakuwezi kwa chochote. Kwa hiyo hata umkasirikie usimkasirikie, unakuwa kama unajichosha tu. Mwisho wa siku inabidi bana poa, hii ilikuwa ni safari ya maisha na vitu kama hivyo. Mimi kuna mtu alishakuja kuninongoneza akaniambia, bwana sikiza nikwambie, wewe Diamond hakupendi. Sasa mimi nikajiuliza, Diamond mimi hata akinipenda ananisaidia nini? Hainisaidii kitu. Ila mimi ninachokifanya huwa naombea tasnia ya muziki ikue. Sababu mtu kama Diamond akiwa anipendi mimi inasaidia nini? Hebu tuulizane mwandishi wa habari. Hainisaidii chochote, yeye mwenyewe hainisaidii chochote, haimsaidii chochote, hana anachoingiza kwangu, hana anachokitoa kwangu hata kimoja. Ila kuna mtu kaja akaniambia, bwana Diamond wewe hakupendi kichizi. Nikajiuliza sasa mimi niko huku Clouds, Diamond yuko kule. Maisha sometimes maisha yanategemeana. Unaweza ukasikia lolote tu limetokea, labda mimi mwenyewe siku moja nimepata nafasi ya kwenda ku coordinate BT kule, nikamwambia Diamond njoo usimame hapa. Maisha ndio yalivyo, kwa sababu mimi ni coordinator mkubwa, huwezi jua CV zangu zinaenda wapi. Umeshanielewa? Mimi nimepiga Miss Tanzania, nimepiga Kili Music Awards, nimepiga Serengeti Festival. Mimi ni campaign manager kwenye upande wa mambo ya makampeni. You never know vitu vinaenda wapi. Na unakaa kimya unaangalia vijana. Sasa mtu kama Kusa hanipendi kwa sababu nilitaka kumshusha kwenye gari. Nimekushusha kwenye gari, hii ndio ilikupa hasira Kusa, wewe leo umekuwa hapo. Ningekulegezea ungeamini wewe ni mkubwa. Na ni lazima nikushushe kama huja deserve kupata nafasi ya kukaa kwenye kiti.
Ilikuwa ni wapi hiyo, brother?
Nakumbuka sio ilikuwa ni Mtwara kitu kama hiko. Kusa nilimshusha nadhani sijui kwa tunaenda sijui ni Mtwara, yani nimesahau, ma event ni mengi. Runya sijui ni Mwanza, sijui Tanga, sijui wapi. Nimwambia wewe bado unajua kuimba, ila hujapata unajua kuimba, wewe unajua kuimba Lunya, lakini bado hujafika nafasi ya kuamini kwamba wewe ni mkubwa. Tafuta ukubwa. Kwa hiyo ili yule nimtie hasira ya kuwa mkubwa, ilibidi nimshushe, nimwambie shuka, toka, ondoka, haudeserve kuwepo hapa. Lakini tungemchekea saizi Runya asingekuwa anaandika ile mistari. Ndio maana nasema wasanii hao niliokutajia wako wengi, Mimi nishagombana na Whozu, lakini sasa hivi ninakwambia Whozu ndio msanii wangu bora Tanzania. Cha kwanza, Whozu tajiri, hana shida. Cha pili, ana mwanamke mzuri. Cha tatu, ni mtu anayejitambua. Yaani Whozu unaweza ukamuona na kuchukulia kama comedian, lakini Whozu ndio mtu katika wasanii ninaowajua mimi Tanzania hii anajitambua. Riziki haijamtembelea kubwa, ikimtembelea kubwa hakuna mtu anamshika Whozu. Ni Whozu. Sijawahi kuvuta kwa sababu mimi Whozu hawezi kunilipa. Ila nishai kuyaona maisha yao wanaoishi na Wema. Whozu anaishi kama baba. Juzi tu Whozu katoka kumnunulia Wema cheni ya milioni 10 ya dhahabu. Juzi tu. Kamwambia mke wangu hapana, mimi siwezi kukupa Valentine. Valentine ni maisha yetu sisi kila siku. Cheni ya milioni 10. Kampa Wema cheni ya milioni 10. Kama unabisha mpigie Wema, muulize bwana Simple amesema. Kapewa cheni ya milioni 10. Whozu anakaa kwake, kumbuka. Wema anakaa kwake, lakini Whozu anafix mambo yote ya Wema pale. Kwa uzuri tu. Au wengine mimi siwajui kwa sababu sina ukaribu nao. Wasanii wote najuana nao na grupu za wasanii wengi tu niko nao hapo. Kuna jambo natuma. Lakini huyo huyo Whozu ni mtu ambaye anathamini ubinadamu wa mtu. Mimi alishanikosea Whozu, akanifuata akaniambia mzee, kuna 1 2 3, sisi ni binadamu tunakoseana, maisha yanabidi yaendelee. Tumeendelea. Lakini mtu akupendi, akikaa na watu anazungumza vitu vibaya, anakusema kwa ubaya, na waangalia kaenda kuongea maneno kwa wasanii wana shida sana. Tuwasame. Wasanii wakishajua wewe umenyooka, uko straight una vitu vyako, wanaanza kukuletea shida. Yaani msanii hapendi mtu ambaye yuko straight, kwa sababu msanii anaamini kwamba yeye ni mkubwa. Akitokea mtu akawa anajua kumcontrol, lazima awe kidogo kama anatoka kwenye confidence. Ndio shida ya wasanii. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja wasanii. Maisha ya sanaa yanahitaji kujiamini kama unavyojiamini, lakini pia maisha ya sanaa yanahitaji nidhamu. Wasanii wengi wa kibongo hawana nidhamu. Kitu kingine cha kuwashauri ambacho ningependa niwashauri wasanii kwa sababu nawajua, hela mnazopata wasanii, hela mnazopata msifanyie vitu ambavyo havina maana. Wasanii wanafanya vitu, wananunua vitu ambavyo havina maana kiasi kwamba wakiwa na milioni 10 kesho hana. Ukimuuliza umefanyia nini, hajui umefanyia nini, kwa sababu wananunua vitu ambavyo havina maana kwenye maisha yao. Wanafanyia vitu, wanafanyia matumizi ambayo hayana maana. Yaani wasanii ni watu ambao nashukuru mimi nawamudu. Na wanaendaga kuleta fitina kwenye sehemu zangu. Wengi wanapeleka fitina. Kuna msanii ameenda sehemu kwa Taita fulani hivi, kaenda kumwambia 1 2 3, yule Taita kanipigia kaniambia mtoe kwenye hiyo show.
Taita gani huyo?
Siwezi kumtaja, kamwambia bwana mtoe kwenye hiyo show, achana naye. Mimi nikamwambia huyu msanii mwanamke wake anaumwa, msaidie, hata huyu mke wake hali yake ni mbaya, msaidie. Akasaidiwa. Lakini ninachoshukuru huyo msanii ilifika time akagundua, akanifuata, akaniambia bwana mkubwa, ili teleza na nini na vitu kama hivyo. Huyo kwa sababu aliniomba msamaha, msamaha, ndio maana nimeongea hivyo nusu nusu. Lakini kuna wasanii washaenda kupeleka maneno yule fulani hakupendi, sijui nini na nini. Wasanii bwana. Jiulizeni mara mbili, kwa nini tunaenda kumfitinisha lakini kwenye ma event ndio yeye anasimamia?